Hi ladies and gentlemen, where guys, we have some breaking news. Na breaking news zenye ziko zinataka maombi. So sasa nitaanzia wapi? Our former president Uhuru Kenyatta alikuwa kwa mazishi ya rafiki yake ambaye anaitwa Frank Ireri, if I'm not wrong, na aliweza kutoa ujumbe ambao ulikuwa mgumu sana na ulikuwa wa kuhuzunisha. Na guys, akiwa pale kwa ile mazishi aliongea mpaka kila mtu akalia. Alisema ya kwamba rafiki yake ameuliwa na saratani ama kansa, na akasema, yani hakusema, but vile sasa alisema, kila mtu kwa mtandao aliichukulia ni kana kwamba President Uhuru Kenyatta ni kama ako na kansa, lakini hakuna mtu anajua ni throat cancer, ni cervical cancer, sorry, hebu sikia nikisema cervical. Yani ni kansa ya wapi, ni lungs cancer, haku specify. But according to the statement yenye alitoa kwa mazishi, watu ni kama walimjudge ni kama ako na kansa. Sasa sijui kama mnafuatanga Maverick Aoko. Maverick Aoko kuna wakati some months back alipost akasema Mr. President ama former ako admitted kwa sababu ya kansa. So watu hawakufuatilia sana, na pia mimi niliona, but nilifanya my due diligence na nikasema since huyu ni mtu mkubwa, let me shut up my mouth. Kasema I will not come here to media nianze kusema oh, ako na kansa sijui nini. So vile sasa jana amesema vile kwa hiyo mazishi alisema hiyo statement, sasa ndio pia mimi nilisema Mr. Sorry, yani Muigai Kenyatta ako na kansa. Lakini guys, kwa hiyo mazishi alisema he is trying, he is battling, na kama atashinda ni sawa, lakini kama hiyo kansa itamshinda, akasema ataenda mbinguni akapatane nao wengine, kwa sababu kila mtu tu atasafiri. Alisema kifo ni lazima kwa kila mtu, na ukaona yani nchi yetu ikajawa na huruma, watu wakaanza kusema oh, Mr. President, sorry, Uhuru Kenyatta, we are praying for you, quick recovery kila mahali. Alafu watu wakaanza sasa kumtredisha. Kuna wengine niliona hata wamepost ati amesha kufa, amekufa, of which it is, yani it is not good to post mtu amekufa na hajakufa. Huh? Na unajua huyu ni mtu royo, sio vizuri. Sijui kama mmeona ule jamaa mwenye alikuwa huko TikTok akisema ati alilipwa 3.5 million ati ndio sijui afanyie nini Babu Owino. Did you see the guy was even arrested? Kitu kidogo tu guys. Social media, Facebook, TikTok, YouTube isikufanye maisha yako yote yakuwe ni kama sijui, yani usijiingize kwa shimo yenye uwezi jitoa. Because utaandika kitu ama utanena kitu, people will come and screen record, screenshot and they will send everywhere. So manzi, be very careful with what you are doing in this social media platform. So kuna watu wenye walipost ati quick recovery to our president, and guys, mimi what I can say, mimi sijui kansa ilitoka wapi na kansa inamaliza our millennials. Like guys, sijui this cancer is a demonic.
Hata afadhali ukimwi sahi. Mimi hata nikiambiwa nichague between ukimwi na kansa, tachagua ukimwi. Juu at least ukimwi unakunywa madawa, unatulia, lakini kansa, my friend, inakunyonya, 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 sijui ilitoka wapi. Na at the end of the day inakuua. Umeshatumia mapesa mingi, umefanyiwa chemotherapy na unaona at the end of the day unaacha watu. So kuna wakati ambao Uhuru Kenyatta alikuja tu akapotea all of a sudden from public, tukaacha kumuona. Maverick Aoko ndio huyo na yeye amesha post, so watu wakanyamaza. Ndio tukaenda tukaenda hivyo tukamuona, eish, ndio huyu amerudi tena, ako na kiparangoto. Yaani alikuwa amenyolewa nywele yote mpaka ilikuwa inakaa hapa. Na ukiona mtu akinyolewa hivyo anakuanga akifanyiwa chemotherapy. Yaani sio kunyolewa, ni nywele inaangukanga tu. Nywele ukiwa na hiyo sijui inakuanga ni stage 3 ama ni stage 2. Ukiona ikimwagika mwagika nywele yani nywele inamwagikanga tu peke yake. Kansa ni mbaya, so inabidi mtu anywe. So tukaona tena after some time ndio huyu amekuja akiwa amenyoa. Ndio sasa hapo watu wakaanza kusema ya kweli ni kama alikuwa na kansa. So I personally, I really love Uhuru Kenyatta and hata usiku nilimwombea, I will keep praying for him. Mimi hata kama huyo jamaa alikuwa mlevi wakati tulimchagua, at least alifanya mambo na ikaonekana kuliko huyu mwenye ako saa hii. Mimi I really love this president Uhuru Kenyatta and I respect him so much and I will pray for him akae miaka nenda rudi. Tumuombee tu. Juzi nimemwona kwa mazishi ya Raila, alikuwa amevaa orthopedic shoes, eh? So watu walienda wakazoom hiyo kiatu ya Uhuru Kenyatta, wakazoom alafu wakaipiga picha wakatuma kwa mitandao, wakaanza kusema ni kiatu ya mia, sijui ni ya Gikomba. People, yani people will always be people. Yani mtu anachukua kiatu ya mheshimiwa kama huyo, na hiyo kiatu ni kiatu yenye inaweza kukulisha sijui miaka ngapi. Hiyo kiatu ni very expensive. Anyway, mimi nimekuja hapa kuambia tu tumuombe, hata kama unamchukia aki tumuombee tu apone. Alafu akipona, unajua saa zingine mambo yenye unaombeanga watu inakurudianga wewe. Ukiombea mtu mabaya yanakurudia, ukimwombea mazuri yanakurudia. So tuombeeni Uhuru Kenyatta. Mimi nilikuwa nawaambia tu hivyo, and thank you so much for watching. Bye bye.